Mada tunayoanza nayo, usijichukulie poa katika ndoa. Usijichukulie poa, kataa kujikataa. Somo linalotuongoza ni Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa 28. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Usijichukulie poa. Kuna kitu tunakiita self esteem, yaani kuna kujiheshimu na kutojichukulia poa. Lakini unaweza katika maisha ukijichukulia poa, usipojithamini, usipojiheshimu, ndo chanzo cha wivu kuongezeka katika ndoa. Katika ndoa inabidi pawepo na wivu kiasi, wivu kiasi. Naomba tuseme wivu kiasi, tuseme tena wivu kiasi. Lakini kuna wivu ule ambao watu wanafagia njia, anapotoka ili aje aulize, hizi alama za mpira ya baisikeli nani alikuja hapa? Hii alama ya mpira ya pikipiki nani alikuja hapa? Ina maana wivu umekuwa juu. Lakini wivu unaweza ukawa juu kwa sababu mwanaume anafikiria wengine ni wazuri zaidi na mwanamke anafikiria wengine ni wazuri wa zaidi, nitanyang'anywa. Hofu kubwa ya mwanamke ni kutumika alafu akaachwa, kutumika akaachwa. Na hiyo hofu inaweza ikatokana na low self esteem, kujikataa, kujikataa. Asanteni sana wanakwaya, wao walikuwa wamekuja kutuimbia tu wimbo wa kwanza. Kwa hiyo katika maisha inabidi usijichukulie poa. Ni vizuri kuwa na mawe mawili, ni mfano tu, kuwa na mawe mawili yaliyoandikwa maneno haya. Neno la kwanza, maneno ya kwanza, mimi ni udongo, mimi ni mavumbi. Unapohisi kwamba una majivuno, fikiria hayo maneno, mimi ni udongo, mimi ni mavumbi. Lakini jiwe lingine liwe limeandikwa maneno, kwa ajili yangu dunia iliumbwa, kwa ajili yangu dunia iliumbwa. Unapojidharau ama kujidhalilisha ama kujiona ufai, jua kwamba kwa ajili yako dunia iliumbwa, kwa ajili yako Yesu alizaliwa, kwa ajili yako Yesu alikufa, kwa ajili yako Yesu alifufuka. Makofi kwanza kwa Mungu, makofi. Yaani ujithamini, ujisikie ni wa viwango katika maisha. Yaani usijichukulie poa, usijichukulie poa katika maisha. Ukichukulia poa ina maana ujiamini, ina maana unaogopa wengine. Niliwahi kuona kijana mmoja alikuwa anachumbia, mchumba wake alikuwa anampelekea breakfast kazini. Kijana ana kazi na msichana ana kazi. Sasa kijana anampelekea breakfast msichana. Aliona yuko wa viwango vya juu. Aliona huenda wakaninyang'anya. Na hiyo jambo lilimpata Abrahamu. Abrahamu alikuwa na mke mzuri mno. Waliposafiri akafikiri watamnyang'anya na wanaweza wakamuua. Akasema huyu ni dada yangu. Huyu ni dada yangu. Yaani aliona yeye astahili kuwa na mke wa namna hiyo. Akasema huyu ni dada yangu. Alikuwa anajikataa. Kuna watu ni kama wanajiona hawastahili kuwa na mtu huyo, labda ni wa viwango vya juu, ni mzuri mno, wanajiona hawastahili. Ingawa kuna wengine wanaringa mno. Kuna mwanamke alikuwa anamringia mume wake anasema una bahati. Una bahati, watu wengi walinitafuta. Madiwani walinitafuta. Wafanya biashara walinitafuta. Mameneja walinitafuta, una bahati. Lakini anasahau hawakumchukua. Aliyemchukua ndo mume wake. Inabidi katika maisha ujikadirie vizuri. Usijikadirie juu sana na usijikadirie chini sana. Usijichukulie poa katika ndoa. Usichukulie poa. Wewe ni muhimu. Wewe ni mtu muhimu. Usichukulie poa. Kujichukulia poa kunazaa kutojiamini, kutojithamini. Kumbuka wewe si bahati mbaya.
Uliletwa duniani kwa lengo maalum. Uliolewa na mume yule kwa lengo maalum. Ulimwoa mke yule kwa lengo maalum. Wewe si bahati mbaya. Mungu ana mipango na wewe, ana lengo lake, wewe ni wa muhimu. Mfanyabiashara mmoja alikuwa anazungumza na watoto wa darasa la tatu. Aliamua kuzungumzia maendeleo ya dunia miaka 50 iliyopita. Alitumia nusu saa kuzungumzia uvumbuzi mkubwa, teknolojia. Na kabla hajaondoka alisema, nataka niulize swali. Kitu gani muhimu duniani ambacho hakikuwepo miaka 20 iliyopita? Mtoto aliinua mkono. Sema, kitu muhimu ambacho hakikuwepo miaka 20 iliyopita, naomba nijibu. Sema jibu. Katoto kasema ni mimi. Sikuwepo miaka hiyo iliyopita. Yaani kila mara ujione wewe ni wa muhimu. Point ya pili hapa, neema ya mwenzako isikufanye ujikatae. Neema ya mwenzako isikufanye ujikatae. Neema ya mwenzako isikufanye ujikatae. Kuna watu wengine watabarikiwa, watakuwa na neema, zamu yako ipo. Tuko kwenye foreign. Ni kama unaenda kununua kitu dukani, unasema naomba betri. Huyu anasema sawa, ngoja ngoja nimhudumie huyu. Ndivyo Mungu anavyotuhudumia. Huenda yule amepata neema, huenda amebatiwa. Mimi leo nasema zamu yako ipo. Zamu ya kupata neema, zamu ya kubarikiwa, zamu yako ipo. Mwambie jirani yako zamu yako ipo. Wewe uko kwenye foreni, lakini zamu yako ipo ya kupatia neema. Tatizo letu, neema ya wengine inatufanya tujikatae. Dar es Salaam waga kuna joto kali sana. Kuna mwanaume alikuwa anaendesha gari ana mke wake. Sasa walikuwa wamefungua madirisha ya gari, vioo, wameteremsha vioo. Sasa ghafla mwanaume akaanza kufunga vioo na hawana kiyoyozi. Huyu akasema, mbona unafunga, kuna joto? Akasema hapana, hapana, nitafungua baadaye. Huyo aliyeko upande mwetu ni jirani yetu, anaweza akajua kwamba gari letu halina kiyoyozi. We ngoja tu tuvumilie. Alitaka kumfurahisha jirani na anamuogopa jirani. Ngoja nikwambie, katika maisha, neema ya mwenzako isifanye ujikatae. Kuna wengine watu wanalalamika, anasema nimefikisha miaka 35, niliyosoma nao wameoa, niliyosoma nao wameolewa, niliyosoma nao wanaishi uzunguni, niliyosoma nao wana kazi nzuri, niliyosoma nao wana biashara nzuri, niliyosoma nao wamebarikiwa, niliyosoma nao wameneemeka. Lakini anasahau uliosoma nao wengine wamesha aga dunia. Uliosoma nao wengine wako gerezani. Uliosoma nao, lakini unakuta neema ya mtu mwingine inamwangaisha mtu, anajikataa, anajiona yeye afai. Usijichukulie poa kwa sababu ya neema ya mwingine. Mungu amekupangia zamu yako. Uko kwenye foreni, lakini zamu yako ipo, baraka yako ipo. Mungu alichokuwekea hakiwezi kikaoza, lakini mtu mwingine, neema ya mwingine inamfanya ajikatae, ajione yeye ni mbaya. Hapana, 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 hapana. Hata usikubali mtu mwingine akutukane, jiamini. Lile umbo Mungu alilokupatia ndilo umbo lenyewe. Hakuna mtu mbaya. Mungu aumbi photocopy, Mungu aumbi second hand. Hiyo ndo sura Mungu alikupatia. Hata mwanaume akikudanganya, akikutukana kwa vile labda umekuwa mkali, asema kwanza Mungu alichokiumba ni kizuri. Tunaona hakuna mashindano, anakuambia si ana nini. Hapana. Jiamini, jithamini. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, wewe si sura mbaya. Jithamini, usijichukulie poa, usichukulie poa. Jambo jingine ambalo hapa nataka kusisitiza, tunasoma Luka sura ya 15 mstari wa 28. Akakasirika akakataa kuingia. Akakasirika akakataa kuingia. Huyu ni mwana mpotevu, amerudi nyumbani. Kaka yake amesikia sherehe, akauliza wafanyakazi kuna nini? Mfanyakazi akamwambia kaka yake amerudi na baba yake amemchinjia mwanambuzi, amemchinjia Aliyenona. Akakasirika, akakataa kuingia. Mpaka baba akatoka akasema, nilivyo navyo vyote ni vyako. Huyu akasema, baba, hujanipata mwanambuzi nisherekee, lakini mtoto wako huyu aliyekula vitu na makahaba alipoingia umemchinjia mwanambuzi. Mimi akasema nilivyo navyo vyote ni vyako. Yeye anaomba kuchinjiwa kana mbuzi, lakini alikasirika alipoona kaka yake anarudi wanamfanyia sherehe. Neema za mwingine zisifanye ujisikie vibaya. Na alichokiomba, aliomba kitu kidogo tu, aliomba mwanambuzi. Wakati Mungu angempatia vikubwa, yeye anaomba kitu kidogo, anaomba mwanambuzi. Naomba mwambie jirani yako usiombe vitu vidogo. Achana na maombi ya kimbuzimbuzi. Yaani angeomba kitu kikubwa, lakini yeye anaomba kitu kidogo tu. Hujawahi kunipatia mwanambuzi. Huyu anasema mwanambuzi ni nini? Mimi nilivyo navyo vyote ni vyako. Niliwahi kuona mtu anakuja kanisani alikuwa anasoma kwa sauti ya nani ya juu, akasema na katoto kengine ka kijana walikuwa wanasali, anasema mimi naomba Mwenyezi Mungu nisaidie 20,000, sina nauli ya kufika Kahama. Palikuwepo tajiri mmoja amekuja kuomba milioni 50. Aliposikia yeye anaomba 20,000, akatoa 20,000 akampatia mfukoni, akasema toka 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 toka. Sema Mungu unaweza ukanisikiliza bila distraction, bila mtu kukubabaisha. Naomba yeye Mungu nijalie hii biashara yangu iende, naomba milioni 50. Omba makubwa, omba makubwa, omba. Atakupaje yeye anajua. Bikira Maria anasema itakuwaje simjui mme. Mungu akasema, malaika akasema kivuli kitakufunika na utapata mimba. Kwani alijua hiyo funika funika inaendaje? Alijua kivuli kinaendaje? Wewe endelea kuomba, endelea kusali, endelea kuchakalika, itakuwaje? Mwachie Mungu. Mtu anaweza akasema hapa kwa sababu ajiamini, ajithamini, anaomba vidogo. Mungu hujanipa mwanambuzi, lakini Mungu ana uwezo zaidi ya mwanambuzi. Nakumbuka wakati nachangisha pesa ya kupadilisha ile sherehe ya nyumbani, kuna baba mmoja nilimuomba 50,000. Hiyo ilikuwa ni mwaka 99. Nikasema kama una elfu unisaidie unichangie wala 50,000. Akasema father nani Shemasi wakati huo, akasema mimi nitakupatia 300,000 kwa sababu 50,000 ndo zako za kuomba, lakini uwezo wangu ni zaidi ya 50,000, nitakupatia 300,000. Sasa huyu anaomba mwanambuzi, lakini mwenyewe mwenye uwezo wa kutoa anasema vyote nilivyo navyo hivi ni vyako vyote. Sasa ni kama unaenda Bill Gates, unamwambia Bill Gates nisaidie 20,000. Bill Gates tajiri mkubwa anasema nisaidie 20,000. Mungu naomba tumuombe makubwa, tujiamini kwamba na sisi ni wa viwango vya juu, na sisi mambo makubwa tunayaweza. Namna gani atafanya yeye anajua. Omba makubwa, omba makubwa. Maombi madogo madogo tuyache, omba makubwa, Mwenyezi Mungu atakujalia. Omba makubwa. Huyu akaanza kukasirika kwa sababu mwenzake ameneemeshwa, ameneemeshwa. Unajua kuna wanandoa, kuna mwanandoa alienda kusoma PhD, mume wake ana digrii ya kwanza. Aliporudi masomoni alikutana na barua ya taraka. Yaani mwanaume hajiamini kwamba naweza tukaendelea kuwa katika mahusiano ingawa na kisomo cha juu, hajiamini. Hiyo ni kujikataa katika maisha. Ndio maana Remmy Ongala alipomuoa mke wake, sali alikuwa mzungu Remmy Ongala, mke wake alimuuliza unamuonaje? Akisema akiwa jukwaani ni Remmy Ongala, lakini akiwa nyumbani ni baba watoto. Ni baba watoto. Mke wako hata awe meneja mahali fulani, lakini uko kazini ni meneja. Tunaelewana? Uko kazini ni meneja, lakini nyumbani ni mama watoto. Hakuna haja ya kutojiamini. Yaani kataa kujikataa katika maisha. Kataa kujikataa.
Mapito yasikufanye ujikatae. Mapito. Yesu alianza maisha yake duniani zizini. Yesu alianza maisha yake pangoni. Yesu alianza maisha yake orini. Kwa sasa Yesu Kristo ni kitovu cha historia ya dunia. Historia inaelezwa kwa kutumia vifupisho BK baada ya Kristo na KK kabla ya Kristo. Kuanzia kwake tunatazama mbele, tunatazama nyuma. Mistari yote ya historia inakutana kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo katika maisha yeye alizaliwa zizini, alizaliwa orini, alizaliwa pangoni, lakini tunasema BK baada ya Kristo, KK kabla ya Kristo. Hayo yalikuwa ni mapito. Ngoja nikwambie, maisha ya zizini ni mapito, maisha ya pangoni ni mapito, maisha ya orini ni mapito, maisha ya kibandani ni mapito, maisha ya kuwa mfanyakazi wa nyumbani house girl ni mapito, maisha ya kuwa mfanyakazi wa nyumbani houseboy ni mapito. Yote ni mapito. Shida unazozipata ni mapito. Ipo siku yako, ipo siku utangaa. Yaani usijifikirie vibaya, haya ni mapito, yana muda. Unaweza ukasema, Father, mbona nimezeeka? Huo muda ni lini? Mbona nimezeeka? Kama sio wewe, watoto wako watakuletea kitu. Kama sio wewe, ni wajukuu wako. Lakini haya ni mapito, yasikufanye ujihisi vibaya, yasikufanye ujikatae katika maisha. Ipo siku yako, Mungu anaweza kukunemesha. Pointi nyingine, utegemezi usikufanye ujikatae. Utegemezi, mtego mkubwa sana katika maisha yetu, sio mafanikio ama umaarufu au mamlaka, bali kujikataa ndio mtego mkubwa katika maisha. Wanasema mtegemea cha nduguye ufa ali maskini. Tunasoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 hadi wa 25. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa binti wa Farao. Musa alipozaliwa alikuwa ni mtoto wa Kiyahudi, na walikuwa wanaua watoto wazaliwa wa kwanza wa Kiyahudi, hasa wanaume. Mama yake akapeleka katoto akakaficha kwenye mto, akakaa anaangalia atakaye kaokota. Binti wa Farao akakaokota katoto, kakalelewa ikulu, kakalelewa ikulu. Lakini Musa alipokuwa akagundua yeye siyo binti wa Farao, yeye siyo Misri, yeye ni Myahudi. Ingawa alikuwa na maisha mazuri sana ikulu, akasema hapana, lazima niwatetee watu wangu, niishi na watu wangu. Akakataa kuitwa binti wa Farao. Mtegemea cha nduguye, mtegemea cha nduguye, mtegemea cha nduguye. Kuna mnyama anaitwa rhino, rhino kwa Kiswahili rhinoceros, rhino kwa Kiswahili kifaru, sivyo? Kifaru na ng'ombe wa kufugwa. Ng'ombe wa kufugwa anapewa nyasi, ng'ombe wa kufugwa anapewa maziwa, ng'ombe wa kufugwa anapewa kila kitu, ng'ombe wa kufugwa. Na kifaru apewi chochote, jua linamwakia, mvua inamnyeshea, lakini kifaru anakula nyasi anazopenda. Anasema leo hii nitaenda mlimani nitakula pale, kesho nitaenda kwenye ile bonde. Yaani yuko free, anafanya anachotaka. Lakini ng'ombe wa maziwa anaishi kwenye space, anapewa kila kitu, na mwisho anaishiwa kwenye kukaangwa. Katika maisha afadhali uwe kifaru, utafute nyasi mwenyewe, uhangaike mwenyewe. Baadaye unaweza ukapewa kila kitu, lakini ukawa umefungwa na akili ya kutafuta ikawa imejikunja. Lakini kifaru hapati kitu chochote, anahangaika, jua, mvua, vyote vinampata, lakini anakula anachokipenda na anakuwa na uhuru fulani.
Wangapi wanapenda kuwa kifaru? Samahani. Asante sana. Sasa mtegemea cha nduguye ufahari maskini. Na ndiyo maana katika maisha tunasikia sentensi hii, marehemu ameacha pengo katika familia. Marehemu ameacha pengo katika familia. Sasa kwa nini wasiinuliwe watu wengine katika familia, tukaacha mambo ya marehemu ameacha pengo? Yaani saidia ndugu zako ili wawe kama wewe, wainue wadogo zako ili ile lugha ya marehemu ameacha pengo. Sababu kila mtu alikuwa anamtegemea yeye, marehemu ameacha pengo. Lakini hilo pengo lianze kuzibwa. Marehemu asaidie ndugu zake, asaidie wadogo zake, ili anapotoka na wengine wako kwenye standard, lakini lugha marehemu ameacha pengo. Lakini wanaongea kwa ameacha pengo, hata mwingine labda mama anapoomboleza mama, sukari yangu, chumvi yangu, nani atanisaidia? Nani atanisaidia? Ameacha pengo, ameacha pengo, ameacha pengo. Lakini tusaidiane, tuinuane, tuachane yale ameacha pengo. Lakini watu akiwa wameweka kwenye standard, si mambo yanaenda. Kuna watu wanakuwa wema nje, wanasaidia hata watu wengine wa nje, lakini wa ndani anataka wabaki wanaomba, anataka baki wanaomba. Ikipigwa simu anajua ni ya kuomba fedha. Okay, tuendelee na shughuli. Ikipigwa nyingine, halo, una shida gani? Okay. Nani, line yako inapokea pesa eh? Ni halo, halo pesa, okay. Haya, nakutumia baada ya muda. Wa nje wananeemeka, lakini wa ndani wanapata shida. Na inaweza kutokea katika familia. Hata mwanamke anaweza kafikiri mume wake ni msumbufu kwa vile anadai hela ya matumizi. Hatuna samaki, hatuna mboga, hatuna sukari. Anaona mke wake ni msumbufu. Labda na mpango wa nje ambaye adai vingi, anadai labda 500, anadai 1000 tu. Anaona yeye huyu amdai vingi ndio wa maana. Lakini yule anayedai 1000 anadai kwa wanaume 20. Yeye anaona anamdai kidogo, lakini hajui kwamba anadai kwa wengi. Anadai kwa wengi. Kwa hiyo katika maisha usijichukulie poa. Usijichukulie poa. Katika maisha usijichukulie poa. Point ya pili, kitanda ukisichukulie poa. Naomba tuseme kitanda usikichukulie poa. Kitanda usikichukulie poa. Unajua Baba Mtakatifu amesema ndoa ni kama liturujia. Ndoa ni kama liturujia. Kitanda cha ndoa usikichukulie poa. Kinaitwa matrimonial bed. Usikichukulie poa kitanda cha ndoa. Unaweza kukuta mwanaume anauza vitu kwenda kunywa pombe. Anauza vitu, anauza sahani, anauza nini, anaenda kunywa pombe. Na mke wake akiondoka, unachukua, unaweza ukasikia amechukua hata kitanda akakipasua pasua na kuwauzia watu wanaopika mahindi, wanao roast mahindi, anawauzia kuni. Kitanda cha ndoa. Hayo yametokea. Kitanda cha ndoa kiheshimu. Kitanda cha ndoa kiheshimu. Na ndio maana unapoingia kwenye chumba ambacho kina kitanda, soma Zaburi ya 100 mstari wa 4, unasema ingieni malango yake kwa shukurani. Zaburi ya 100 mstari wa 4, ingieni malango yake ya shukurani. Unapoingia kilipo kitanda cha ndoa, kile chumba ni patakatifu pa patakatifu. Kwa Kiebrania kadosh kadoshima. Naomba turudie kadosh kadoshima.
Yani patakatifu pa patakatifu. Naomba turudie Kadosh Kadoshima. Leo mtaongea Kiebrania, yani kwa Kiingereza Holy of Holies. Yani kule ni patakatifu, kule ni patakatifu patakatifu. Na unapoingia, ingia kwa staili ya Zaburi ya 100 mstari wa 4 ambayo inasema ingieni malango yake kwa shukrani. Ingieni malango yake kwa shukrani. Unapoingia kilipo kitanda cha ndoa, ingia kwa shukrani, ingia kwa shukrani. Kama ni mwanamke, ingia kwa shukrani. Mungu nakushukuru kwa mwanaume bora, si bora mwanaume. Hapo unaingia ndani. Na wewe mwanaume ingia kwa mbwembwe, ingia kwa shukrani. Mungu nakushukuru kwa sweetheart. Ingia malango yake kwa shukrani. Ingia malango yake kwa shukrani. Ile ni patakatifu pa patakatifu. Kiheshimu kitanda. Naomba niwasomee kilichomtokea Reuben ambaye akuheshimu kitanda. Tunasoma Mwanzo sura ya 49 mstari wa 4. Yakobo alikuwa anatoa baraka kwa watoto wake, akaanza na mtoto wa kwanza. Akasema, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipanda kitanda changu. Reuben alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, akamchukua mama yake wa kambo akarara naye kwenye kitanda cha baba yake. Mungu akasema Reuben una sifa nani? Yakobo akasema mtoto wangu Reuben una sifa tano, na akazitaja. Akasema kwanza, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza. Pili, ni nguvu yangu. Tatu, ni tunda la kwanza la uwezo wa kuzaa. Nne, unawapita wengine kwa ukuu. Tano, unawapita wengine kwa nguvu. Lakini utatoboa maishani, utakuwa mkubwa, umefurika kama maji, ukanajisi kitanda changu. Anaposema umefurika kama maji, anataka kusema maji yakifurika yanavuka mpaka wa kingo za mto. Anataka kusema umevuka mipaka. Mtoto wangu umevuka mipaka ukanajisi kitanda. Naomba mwambie jirani yako, heshimu kitanda cha ndoa. Mwambie tena, heshimu kitanda cha ndoa. Kitanda cha ndoa ni kama altare. Heshimu kitanda cha ndoa. Huyu mtoto alilaaniwa. Kutoheshimu kitanda cha ndoa ni laana. Na ndiyo maana huku Bukoba wakiwa wanaandaa vijana kuolewa, wakiwa wanamwandaa kijana, wanamwambia maneno haya: mkeo mtakapogombana ama kukorofishana, akikimbilia kitandani ni kinga. Chumba kilipo kitanda cha ndoa ni kinga, upaswi kumpiga huko, ni kama amekimbilia ubarozini. Yaani mwanamke akimbilia kule ni ubarozini. Apaswi kupigwa kwenye kitanda cha ndoa kilipo, yaani ile ni kinga. Na vijana waliambiwa hapa Bukoba, ndio ulikuwa utaratibu. Sisi hii ya wanawake inaitwa kitchen party, ya wanaume
Begi party. Begi party.
Beg party ya wanaume. Kwa hiyo ilikuwepo hapa Bukoba, vijana wanaambiwa mchumba wako, mke wako akikimbilia chumba ambapo kuna kitanda cha ndoa, uruhusiwi kumpiga. Kumpiga huko ni lahana, ni laana, maana ni kinga. Heshimu kitanda cha ndoa, heshimu kitanda, heshimu kitanda cha ndoa. Kitanda cha ndoa ndoa ni zaidi ya kitanda cha miguu minne, ina mambo mengi, lakini lazima kuheshimu. Ingawa Waswahili wanasema kitanda hakizai haramu. Kitanda hakizai, lakini kiheshimu kitanda.
Kitanda ni mahali pa kukaa kimya. Kitanda ni mahali pa kukaa kimya, ni mahali pa kutafakari. Naomba nianze, kitanda ni mahali pa kutafakari. Tunasoma Zaburi ya 4 mstari wa 5. Tafakarini vitandani mwenu na kunyamaza. Tafakarini vitandani mwenu na kunyamaza. Tafakarini vitandani mwenu na kunyamaza. Kwa hiyo kitanda ni sehemu ya kutafakari. Ni sehemu ya kutafakari. Ni sehemu ya faragha. Kitanda ni sehemu ya kutafakari. Ninaomba lakini mnapoingia sali kabla ya kulala, lakini mkishaingia kitandani sio muda wa kusali. Tunaelewana? Sio muda wa kusali. Mwanaume usianze kumwambia mume wako namalizia mafungu mawili ya rozari. Tunaelewana? Ni kweli ni mahali pa kutafakari, tuko wote, ni mahali pa kutafakari. Lakini mkishaingia pale kitandani, tafakari nyingine mnaziweka pembeni. Tunaelewana? Sivyo? Usianze kusema endelea, mimi nasali rozari matendo ya utukufu. Hapana. Kitandani ni mahali pa kutafakari. Unakumbuka kuna katoto kadogo baba yake alikakambia akasema nenda zima taa. Katoto kasema, baba, uwezo ukawa na kitu kirefu ambacho naweza nikawa kitandani nikazima taa. Baba yake akatafakari akiwa kitandani, akagundua bed switch. Bed switch ndivyo ilivyogunduliwa. Akiwa kitandani alitafakari maneno ya mtoto akagundua bed switch. Kitandani unatafakari hata matatizo yako, namna ya kuyasolve. Unaweza ukazinduka saa 9 za usiku, una usingizi, usingizi umehama, lakini una changamoto za maisha. Tafakari namna ya kuzitatua. Lala na kalamu upandeni na karatasi. Ukipata maono, ukipata kufanya tafakari, andika. Kitanda ni sehemu ya kutafakari. Kuna masuluhisho utayapata pale kitandani, kuna mipango utaipanga ukiwa pale kitandani. Ni sehemu ya kutafakari. Tafakarini vitandani mwenu. Mwambie jirani yako, tafakarini kitandani. Yaani unafanya mikakati ukiwa kitandani. Unafanya mikakati ukiwa usingizi ukikosa, unatafuta majibu ya maswali yako, unawaza na kuwazua, unaumiza kichwa ukiwa kitandani. Ni sehemu ya kuumiza kichwa, ni sehemu ya kutafakari. Kabla ya ndoa, mwanaume atakesha usiku mzima akifikiria mke wake alichokisema au mchumba wake alichokisema kabla ya ndoa. Lakini baada ya ndoa ataanza kukoroma kabla hujamaliza kusema unalotaka kusema. Tafakari. Tafakari. Kitanda ni mahali pa kutafakari. Kuna baba mmoja alikuwa ni mfalme, akamwambia mtumishi wako, akasema wewe ni mjinga, ni mpumbavu, chukua hii fimbo, ukiona mjinga kama wewe mpatie. Huyu akaichukua hiyo fimbo. Baadaye akasikia mfalme anaumwa sana, yuko kitandani, yuko dakika za lala salama. Akamwendea mfalme akasema, nasikia unaumwa sana, vipi? Akasema naumwa, nafikiri zamu hii naenda. Akasema unaenda wapi? Akasema naenda kule ambako watu waga wanaenda. Akasema je, umetengeneza marafiki? Akasema sijatengeneza marafiki. Unapaelewa vizuri? Akasema sielewi vizuri. Unamfahamu Yesu? Akasema nilikuwa siendi kanisani. Yule akampatia fimbo akasema chukua, wewe ni mjinga. Alikuwa kitandani akaanza kutafakari. Unapokuwa kitandani ni mahali pa kutafakari. Kitandani ni mahali pa kutafakari. Kitanda ni mahali pa kunyamaza. Tunasoma tafakarini vitandani mwenu na kunyamaza, Zaburi sura ya 4 mstari wa 5. Kitandani si mahali pa kelele. Kitandani si mahali pa kuinuliana mabango. Kitandani si mahali pa mipasho. Mwambie jirani yako, kitandani si mahali pa mipasho.
Yaani una watu wengine wanapolala hivi ni mipasho kitandani, ni mipasho. Yaani hakuna kulala, labda wanaegemea tu, wanaanza kupashana. Kitanda sio mahali pa mipasho, kitanda sio mahali pa kelele. Ni pale ni patakatifu pa patakatifu. Wacha mipasho kitandani, wacha kelele, ni mahali pa kunyamaza. Ngoja nikwambie, watu kwa kawaida wakipigiana kelele wanatukanana. Huenda mtu yuko karibu kama mimi na hivi, lakini kisaikolojia watu ambao hawapatani waga anaona yuko mbali. Ndio maana watu wako wanasema kwa kelele kama wanagombana, kwa sababu kisaikolojia anaona yuko mbali sana. Kwa hiyo anaanza kusema kwa kelele mpaka majirani wanasikia. Watu wako vitandani. Kitanda sio mahali pa mipasho. Kitanda sio mahali pa mipasho. Jirani atakusikia. Nyumba nyingine zimepakanana mno, pengine ni Swahilini, nyumba zimepakanana mno, watu wanasikia. Ni saa za kulala lakini ni mipasho. Ni saa za kulala lakini ni mabango. Ni saa za kulala ni makofi. Kitanda ni mahali patakatifu. Kiheshimu kitanda, usipate lahana. Kiheshimu kitanda, kiheshimu kitanda. Kitanda cha ndoa kinaashiria mwili mmoja. Kitanda ni kwa ajili ya kisima chako mwenyewe. Mithali sura ya 5 mstari wa 15. Kitanda ni kwa ajili ya kisima chako mwenyewe. Tunasoma Mithali sura ya 7 mstari wa 16 hadi wa 17. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdarasini. Mithali sura ya 7 mstari wa 16 hadi wa 17. Lakini huyu alitandika akiwa na lengo baya, lakini naeleza namna ya kutandika kitanda chako. Godoro zuri, matandiko ya Kimisri yenye mistari, nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdarasini. Angalia watu walio prepare mambo. Ya. Watu walio prepare mambo. Yaani mdarasini, manemane na udi. Yaani heshimu kitanda. Unakuta mwingine anamaliza masaa 3 au 2 anatandika kitanda. Anatandika hivyo kwa sababu ana vipande vya kanga vilivyoisha, ana vipande vya mashuka vilivyoisha. Inamchukua masaa 2 kutandika. Inamchukua masaa 2 kutandika. Huyu anasema kitanda kilikuwa na mashuka yenye mistari ya Misri. Yaani huyu ni Myahudi, ameenda nchi za nje, nchi za ng'ambo kununua mashuka ya kutandika kitandani. Naomba kiheshimu kitanda. Tandika mashuka mazuri. Achana na vipande vipande. Achana na vipande vipande. Tandika matunda mazuri. Achana na blanketi lililotatuka. Fanya vitu vizuri vizuri. Kitanda kiheshimu. Mtu anachukua mtu utakuta na nguo nzuri, nywele ametengeneza vizuri, lakini kitanda akijakaa vizuri. Weka udi, weka manukato. Umesikia hiyo ni maneno ya Biblia, sio maneno. Weka kitanda vizuri, msitazamane kilichoko nyumbani. Nyie muendelee. Bwana niwaambie jamani, tunaishi mara moja. Usisahau kuishi. Usisahau kuishi. Kuna baridi, kuna nini, lala vizuri. Tafuta neti nzuri iweke. Unajua hata kuna neti za 180,000 zipo. Zipo. Lala vizuri. Tunaishi mara moja. Hatufanyi maigizo ya kuishi, hatufanyi rieso. Hapa ndo tumeenda, jana ndo imepita. Kama unalala, lala vizuri, lala vizuri. Wengine wana tabia kwamba shuka zuri ni la mgeni, blanketi zuri ni la mgeni. Yeye yuko radhi vipande vipande vilivyochakaa nini, shuka zuri la mgeni. Wewe kuwa mgeni wa maisha yako. Lala vizuri. We live once. Naomba tuseme we live once. Tunaishi mara moja. Hatuna rieso, hatuna marudio, hatufanyi mazoezi ya kuishi, ndio tumeishi sasa hivi. Naomba tulale vizuri. Tulale vizuri. Ukitoka nje na unakotoka kule pakufanane, ulale vizuri. Ukitaka kujua mwanamke wa shoka au mwanaume wa shoka, tazama vitu vizuri, vitu viwili. Tazama maliwato, nataka kusema tazama choo.
Nilikuwa na padri mmoja tukamtembelea baba yangu mdogo. Kabla hajazungumza sana akasema nionyeshe maliwato. Wakamuonesha maliwato. Kumbe hakuwa na shida yoyote, hakuna na haja. Alitaka huyu aliyemtembelea kujua ni mtu wa namna gani. Tu alipotoka huko akaniambia ati father shwento mshaije kioroni kirige. Tuko wote. Tuko? Yani hivyo ni vitu vya kuheshimu, ni vitu vya kuheshimu. Kitanda cha ndoa ni mahali patakatifu. Kitanda cha ndoa ni mahali patakatifu. Ni mahali ambapo unaweza ukasali pembeni. Tobiti, tunasoma Tobia na Sara. Tobia alimuoa Sara. Wanaume wengi waliokuwa wanamchumbia Sara wanakufa. Kuna jini wanasema katika Biblia, jini linaitwa Asmodeo, lilikuwa linamnyang'anya wanaume. Na alipoolewa na Tobia, Tobia akaamua kusali, na wazazi walifikiri na huyo mwanaume atakufa kwa sababu ya jini Asmodeo ambalo huwa linashughulikia wanaume. Sikia hii sala tunayosoma katika Biblia, Tobiti sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 9. Na wakisha kuwamo chumbani wote wawili, Tobia akaondoka kitandani akasema, ndugu yangu ondoka, ili pamoja tumuombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, E Mungu wa baba zetu umehimidiwa, na jina lako takatifu tukufu. E Bwana, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli. Uamuru nirehemiwe hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Alisali, na baada ya kusali Sara akasema pamoja naye amina. Basi usiku ule wakalala usingizi wote wawili. Na hiyo Asmodeo haikumgusa Tobia. Walisali, walisali. Kuna mtoto mmoja alienda kwenye chumba cha wazazi, akapiga magoti, akawaambia, je, mnahitaji kitu chochote kutoka kwa Mungu? Naanza kusali, naanza kusali. Kwa hiyo wanafamilia, sali pamoja. Na mnaposali sala zetu ambazo za Kikatoliki zimetungwa, naomba muongeze sehemu ya mwisho baada ya sala zetu za Salamu Maria, Baba Yetu na Sadiki na sala zote hizo, ongeza maombi. Yaani mnasema twakuomba utusikie. Mungu tunakushukuru hiki na hiki na hiki, lakini twakuomba utusikie. Mnaomba na mnasali pamoja. Naomba hicho kipengele katika sala zenu za asubuhi na usiku mkiweke, kwa sababu katika sala zetu za asubuhi hamna kipengele cha namna hiyo. Yaani mshukuru Mungu alafu weka maombi na mfundishe watoto kuomba. Mfundishe watoto kuomba. Wakati fulani tulipokuwa wanasimika askofu wa jimbo la Ifakara, Baba Kardinali, kuna sehemu zilikuwa hazina maaskofu za Tanzania. Baba Kardinali Pengo aliwaambia watoto wa Utoto Mtakatifu, akasema tuombe au watoto watuombee ili tuwapate maaskofu, kwa sababu Mungu anasikia sana sala za watoto. Na ikaombwa baada ya muda ikajaa zote, zikajaa. Lakini hapo fundisho tunalolipata, wewe kama ni mzazi hata una watoto wadogo, waambie shida zako, waambie Bwana, omba katika hili, tuna shida hii, omba katika hili. Hata katoto kadogo kaombe, Mungu anasikiliza sala za watoto. Hiyo baraka mnajinyima katika familia. Wewe uanze baba useme tunakushukuru kwa hili na hili, alafu omba, tunaomba utusikie, na mama afuate, na watoto wote wafuate kwa zamu katika udogo wao, wote waombe kitu, hata waombee nyinyi mwenyewe. Mungu anasikiliza sala za watoto, na ndio maana Yesu akasema waache watoto waje kwangu. Na mtu anayefanya kitendo kidogo cha kumnani mtoto anasema afadhali jiwe cha kumkwaza mtoto, afadhali jiwe lingefungwa shingoni mwake. Mungu anasikiliza sala za watoto. Naomba katika familia muhitimishe sala zenu za kila siku kwa kushukurani na maombi, ndipo mambo yataenda. Tafakarini vitandani mwenu, salini, salini. Lakini mkisha lala mnafunga chapter ya sala. Kitanda ni kitulizo. Tunasoma Ayubu sura ya 7 mstari wa 13. Nisemapo kitanda kitanipa kitulizo, na kwamba usingizi utanipunguzia majonzi. Ayubu alikuwa analia machozi. Machozi ni maneno ambayo Mdomo umeshindwa kutamka, na machozi ni huzuni ambao moyo umeshindwa kushikilia, yanatoka kama machozi. Ayubu akasema, nisemapo kitanda kitanipa kitulizo, na kwamba usingizi utanipunguzia majonzi. Ayubu sura ya 7 mstari wa 13. Ukiwa na majonzi, ukiwa na stresi, lala kidogo, pumzika kidogo. Kitanda ni faraja, kitanda ni faraja. Kuna kijana mmoja alikuwa anaenda kuvua samaki. Mvuvi mmoja akamwambia, wewe uogopi ziwa? Kaka yake alifia kule, mjomba wake alifia kule, uogopi? Akasema, niogope nini? Si watu wengi wanafia nani vitandani, mbona hatujaacha kulala? Watu wengi wanafia vitandani, mbona hatujaacha kulala? Na kifo kinaogofya, kifo kinatia hofu. Mwezi wa 10 nilikuwa nimeugua, saa 6 nikapata natetemeka sana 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 sana. Nikamwamsha padri nilikuwa nakaa naye, nikasema unisaidie twende hospitali, najisikia vibaya sana. Akasema, Father, siwezi nikaendesha, ni usiku, ni usiku. Nikasema ingawa mimi naumwa nitaendesha gari. Basi wafanyakazi wakasema, Father, twende wote. Tukaanza kwenda, wakaanza kusali rozari, wananiombea. Sasa mfanyakazi mmoja wakati wakimaliza fungu la rozari, ile sala ya kuniombea, anaanza kusali, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya, yani mimi naumwa, alafu unasema raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Unajua kuna sala ambazo si za walio hai, ni sala za kuombea marehemu. Kwa kweli sikujisikia vizuri, ingawa mimi na mimi naamini katika mambo ya Mungu na nini, lakini sema hii sala ya namna gani? Kwa hiyo pale kitandani waombee walio hai, wengine wana muda wao. Naomba jambo lingine, tutamaliza na hili. Kuna mambo mengi ambayo hupashi kuyachukulia poa. Sisi usichukulie poa sisi. Naomba turudie, sisi usichukulie poa. Yaani mwanamke yeye anasema ni mimi, mwanaume anasema ni mimi. Yaani mimi kujumlisha na mimi ni sisi, mimi kujumlisha na mimi ni sisi. Sasa ule muungano, maana Biblia inasema Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, ndio maana mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili moja, huwa mwili moja. Hiyo ndo sisi. Katika sala ya baba yetu hakuna neno mimi katika sala ya baba yetu. Uwezo ukasema, tunasema baba yetu uliye mbinguni, hatusemi baba yangu uliye mbinguni. Tunasema utupe leo mkate wetu wa kila siku, usemi unipe leo mkate wangu wa kila siku. Tunasema utusamee makosa yetu, usemi nisamee makosa yangu. Tunasema usitutie majaribuni, usemi usinitie majaribuni. Ni sisi, ni jumuiya, na wanandoa ni jumuiya. Yaani ndoa ni mziki wa watu wawili, mmoja anaimba mwingine anashangilia. Ndoa ni mziki wa watu wawili, mmoja anaimba mwingine anashangilia. Na pakikosa kipengele cha kushangilia, ndoa inakuwa na matatizo. Mwenzake akifanya vizuri mshangilie, mwenzake akifanya vizuri msifie. Yaani ni wawili, huyu anaimba, huyu anafanya nini? Ni familia moja, mwanaume alienda kununua mashini ya kutengeneza tofali, akaileta, akamwita mama Asporo upo? Sasa mama Asporo, nimenunua mashine ya kufyatua tofali, njoo uione. Akasema ina miguu. Akasema no, haina miguu, nimeiweka. Akasema si nitaikuta hata kesho. Ah, usinisumbue. Yaani badala ya kuja na kuangalia kitu alichokileta kiwasaidie katika uchumi wa familia na ampongeze, amshangilie, anamkatisha tamaa. Shangilia, shangilia, msapoti mwenzako. Kuna mwanamke nilimshangaa, mume wake akiwa na mimba yake ya kwanza, mume wake alifungwa miaka 14. Miaka 14. Of course pakawepo na punguzo, lakini aliporudi yule mwanamke alikuta katoto kameisha kuwa, lakini alimkuta yuko mwanamke anamungoja. Waliachana akiwa na mimba, akiwa ameolewa, lakini alimungoja mume wake. Alimngoja mume wake.
Na hiyo ilimpatia support. Baadaye mume wake akapata kazi nzuri na nini, sasa hivi wana watoto karibu 7 na wameshakuwa wakubwa, lakini alimungoja. Naomba makofi, mpigie mama huyo makofi, mpigie mama makofi, mpigie mama makofi. Alimungoja. Mwingine anaweza akamungoja. Niliona kibonzo ni kichekesho tu. Wanaume marafiki walikuwa ni marafiki kweli, hata wakati wa ndoa labda huyu alikuwa ni besti. Sasa huyu akamwambia, nasafiri, safari nilionayo ni hatari, nisiporudi mwaka mmoja, nisiporudi, ni hadithi tu. Basi akawa amefunga kiboksi kwa mke wake na kuweka kufuri. Akampatia ufunguo, akasema nisiporudi baada ya mwaka mmoja, we fungua. Yani alikuwa amefika Amgembe, anaanza safari. Yule jamaa akakodi pikipiki bodaboda kumfuata. Akasema, jamani, ufunguo ulionipatia sio wenyewe, haufungui. Sasa yule mwanamke alikuwa mwaminifu, mume wake amefungwa, lakini akamkuta bado yuko mwaminifu. Sasa hiyo ndiyo support nasema, ile sisi itawale, mimi sitawale sana. Ndio maana mwanamume akila vitu mahotelini, anakunywa supu mahotelini, mwanamke anaamua kumvalia kanga ili aache huo mchezo, yenye maneno mazuri ya kumtia adabu. Anaivaa, anapita mbele yake asubuhi polepole tu ili aisome. Imeandikwa kula unibakizie. Kula unibakizie. Kwa sababu ni sisi, ile sisi kuambatana nyote wawili ni muhimu sana katika maisha. Kuambatana, kupeana support, kumshangilia mwenzako. Gavana mmoja Marekani alikuwa ana mke wake amefika kituo cha mafuta kuwekewa mafuta. Alishangaa mke wake anafungua mlango, anamkumbatia yule kijana aliyekuwa anaweka mafuta, yule mwanamume anamkumbatia, wakaagi wakapiga pigana huko mgongoni. Yule gavana alikasirika. Alipoingia akamuuliza, huyu ni nani? Ni nani niambie? Akasema, samahani, huyu alijaribu kunichumbia lakini ikashindikana, ndo kanioa wewe. Akasema, ni rafiki yangu, hatuna uhasama, hatuna ubaya, ni hilo tu, tulijuana zamani. Sema, okay. Sema una bahati, sisi umemoa gavana sasa, gavana ungempata. Si huyu ungebaki na huyu kituo cha mafuta hapa hapa. Mwanamke akasema, hapana, hapana, hapana. Wewe ndio ungekuwa kituo cha mafuta, yeye angekuwa gavana. Kwa sababu kwa kwako gavana ni juhudi zangu, nimekusapoti sana. Nimekusapoti sana. Kwa hiyo mwanamke anaweza akamsapoti mwanaume, anaweza akamsapoti mwanaume. Kuna katekista mmoja hapa jimbo la Bukoba, katekista, makatekista wanaoa. Mke wake alikuwa anajidai, anasema yale mahubiri yale ni mimi nayaandaa, zile nondo. Mke wa katekista anatamba. Wanawake akasema, wewe tunavyokufahamu, muandalie katekista. Sema ndio. Akasema sasa utaona Jumapili kama ataongea chochote. Sitaandaa. Alipofika nyumbani katekista, mwanamke akajifaragua. Akajifaragua vibaya sana. Akajifaragua, yani katekista ana muda, ni kubembeleza, ni nini, una shida gani? Yani akajifaragua. Baadaye imefika Jumapili, ibada karibu ianze, katekista hajafika. Wakatuma bodaboda kumchukua katekista. Akaenda pale akaongea pumba, vitu havieleweki. Pakawa kuna katekista mwingine akasema samahani, ukamwambia katekista samahani, tunaomba katekista huyu atusaidie. Akawasaidia. Baadaye walipomaliza ibada ile, yule mwanamke akasema, si umeona ameongea nini? Ameongea nini? Mimi nimewaambia. Sasa akasema ngoja Jumapili ijayo nitamwandalia nondo, mtaona. Aliporudi nyumbani akaanza kumtendea wema. Akasema hayo yaishe. Akampikia supu nzuri, akaona nani, akapata environment nzuri. Katekista aliandaa vitu. Alipofika mlangoni watu wamekaa, tumsifu Yesu Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. Anaingia katekista.
Siku hii alishusha vitu. Mwanamke akasema, mmeona Sira ameshusha vitu. Nimemwandalia nondo. Nataka kusema huo ni mfano wa katekista, lakini mfano walio katika ndoa ambapo mmoja anaweza akamsapoti mwingine. Mwanaume anasema nataka kugombea udiwani. Mwanamke anasema udiwani. Yaani udiwani na wewe wapi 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 wapi. Ndoa ni mziki wa watu wawili. Huyu anaimba, mwingine anapiga makofi. Huyu anaimba, mwingine anasapoti. Lazima mpeane sapoti. Bila sapoti mambo yatafanya nini? Hayataenda. Na mwanamke ana mahangaiko yake kule kazini, mwanaume ampatie sapoti ya kisaikolojia, kwa sababu kule kazini labda kuna figisu figisu, mpe sapoti. Na huyu ndivyo maisha yanavyoenda. Yaani ni sisi, yaani mimi ya mwanamke na mimi ya mwanaume kujumlisha inaingia. Ndio maana kuacha na kuambatana, kuacha na kuambatana, muambatane. Wengine waga na washauri wanandoa kwamba licha kwamba wewe una account ya CRDB, mkawaka na account kwenye NMB, mnaweza mkawa na joint bank account. Joint bank account. Mwanza akasema father, wewe ni padre, hayo mambo yako. Joint bank, naomba turudie joint bank. Joint bank. Yaani unaweza mkawa licha kwamba huyu ana account yake na huyu ana account yake, wala mnakuwa na account moja ambayo imeandikwa Mr and Mrs. Washe kama yaani huko ndiko kuambatana. Huko ndiko kuambatana. Mr and Mrs bank account. Mr and Mrs. Kwa hiyo ushirikiano, viganja uoshana, viganja uoshana ndio ushirikiano. Ndoa inafanana na vipande viwili vya mkasi vimeunganishwa pamoja, si rahisi kutengana, na kila mara vinaenda pande tofauti, vipande viwili vya mkasi, lakini mara vinaadhibu chochote kinachojitokeza katikati. Wanandoa lazima muwe na majadiliano. Wanandoa lazima muwe na majadiliano. Baba Mtakatifu Papa Francis katika kitabu alichowaandikia wanandoa kinaitwa Furaha ya Upendo, Baba Mtakatifu anasema hivi: kadiri upendo unavyozidi kupevuka, hujifunza pia majadiliano, mbali na ubinafsi wowote au kutegeana mitego. Majadiliano kama haya ni zoezi la kupendana, ni shughuli ya pamoja ya kumpa mwenzi kitu na kupokea kitu kutoka kwake kwa manufaa ya familia. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anasisitiza mambo kadhaa. Jambo la kwanza, upendo upevuke. Upendo upevuke. Upendo ufanye nini? Yaani ukomae. Upendo ambao hujakomaa unasema hivi, na kupenda kwa vile na kuhitaji. Lakini upendo uliokomaa unasema na kuhitaji kwa vile na kupenda. Kuna kiwanda ambacho kilipata ajali mbaya sana ya moto, wakafa watu kama zaidi ya 50. Sasa mwanaume mmoja aliponea chupuchupu. Aliporudi nyumbani mke wake akamuuliza, vipi uliponaponaje huo moto? Akasema, nilikuwa nimeenda msalani, nina matatizo ya tumbo linanisumbua, ndio imenisaidia, vinginevyo na mimi ingekuwa shida, nisingekuwa naongea, ningekuwa marehemu. Akasema sasa familia za wahanga zinakuwaje familia? Akasema kila familia italipwa milioni 150. Kila familia sema mume wangu, angalia mambo yako ya msalani. Kwa hiyo yeye anampenda. Upendo ambao hujakomaa unasema nakupenda kwa vile na kuhitaji, lakini upendo uliokomaa unasema na kuhitaji kwa vile nakupenda. Baba Mtakatifu amesema upendo ukomae, kwa sababu katika ndoa upendo unaanza bila kukomaa. Mwingine ukimuuliza mwanaume, kwa nini ulimpenda huyu? Anasema father, father, father sana kafiga figa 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 ya nane. Sawa, figa ya nane. Je, akibadilika? Sisi tuna methali Bukoba inasema, anayeona mama yake ameisha zeeka anasema ile mahali waliharibu tu, hapo na nyina yako ziratibya ajugire mai bikafaki. Lakini alikuwa mzuri.
Lakini umri ameenda. Umri ameenda. Kwa hiyo je, ukimpenda kwa sababu anafiga, je akibadilika, je akipata ajali? Ukimpenda kwa sababu ana mwanya, je meno yote akitoka? Kwa hiyo lazima upendo utoke kwenye mambo yanayoonekana, umpende yeye alivyo na historia yake na wakati wake ujao na mabadiliko yake ya mwili. Huo ndio upendo uliokomaa. Hata abadilike, hata azeeke. Kama we ni mwanaume, endelea kumuita mgore, endelea kumuita bibi, hata kama sio umemaliza sio miaka mingapi, endelea kumuita mgore. Mgore. Mgore ni jina ambalo waya wanatumia kwa bibi harusi. Endelea kumuita bugore. Ina maana achujuki, ina maana sio zilipendwa. Makofi, makofi kidogo, makofi kidogo. Na we kama ni mwanamke, endelea kumuita mwami, endelea kumuita mwami, endelea kumuita mwami, endelea kumpatia hata kama amezeeka. Kwa sababu bado mna kumbukumbu zenu za ujana, hizo ziuishe hizo kumbukumbu zenu. Usimdharau kwa sababu amebadilika. Jambo la pili ambalo Baba Mtakatifu anasema, jifunze kujadiliana. Mnapojadiliana amtafuti mshindi, sio debate, sio mdahalo, amtafuti mshindi. Endelea kujadiliana. Msitegeane mitego, msitegeane mitego, msitegeane mitego. Sema baba, naomba simama kidogo, naomba simama kidogo. Mwanaume anaweza kaona mke wake anakuja, kabla labda hajamuona, shati analitengeneza hivi. Sasa habari za asubuhi, mnaendeleaje huko? Pole na kazi. Anataka kuona kama atamrekebisha. Baba Mtakatifu anasema kaa chini, msitegeane mitego. Wewe mwanaume ukizubutu kumtafuta mwanaume mwenzako rafiki ili mke wako na unamtega ili kumjua mke wako msimamo, sivyo? Si unamtega. Baba Mtakatifu anasema msiwekeane mitego. Yule anaweza akakwambia nimemuona na msimamo, kumbe amesha endelea mbele. Usimjaribu namna hiyo. Baba Mtakatifu anasema msitegeane mitego, msitegeane mitego katika ndoa. Muda huo msiharibu muda wenu, muda ni mfupi na maisha yana gia ya kurudi nyuma. Baba Mtakatifu anasema pasiwepo na ubinafsi, mimi isiwe nyingi, yaani usitawale mazungumzo. Mimi, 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 ngoja nikwambie, ngoja nikukatishe. Hapana, hapana, muache kwanza amalize, muache kwanza amalize. Mpe kitu napokea kitu. Baba Mtakatifu anasema anasema Baba Mtakatifu ni shughuli ya pamoja ya kumpa mwenzi kitu na kupokea kitu kutoka kwake kwa manufaa ya familia. Kuna Mkristo mmoja aliniuliza, natoa semina za namna hii, akasema, padri, kipi kikubwa, kupenda ama kupendwa? Na nikamuuliza, ipi barabara muhimu, upande wa barabara ulio muhimu, barabara ya upande wa kutoka Bunazi kuja Bukoba mjini ama upande wa kutoka Bukoba mjini kwenda Bunazi? Ni upi upande ulio muhimu katika barabara? Ni upi? Ni upi ulio muhimu? Yaani upande wa kutoka mjini kwenda Bukoba au wa kutoka Bukoba kwenda mjini? Ni upi ulio muhimu? Yote, pande zote ni muhimu. Kwa hiyo kipi muhimu, kupenda ama kupendwa? Vyote ni muhimu, kupenda na kupendwa. Samahani, naomba sio kama mnaanza, naomba usiamshe mkono. Nitakuuliza swali, naomba uwe mkweli, tuko mbele ya madhabahu, tuko mbele ya madhabahu, naomba uwe mkweli. Wanawake ambao walishawahi kununulia waume zao mashati katika maisha, naomba muinue mikono. Asante, asante. Weka mikono chini. Yaani wengine nyinyi nawashukuruni sana. Kwanza mjipongeze, pigeni makofi. Sababu watu wengine katika ndoa, katika familia wanafikiri kazi ya kununua nguo ni kazi ya mwanaume. Lakini mwanamke huenda anafanya kazi, ana mshahara. Mimi niliwaambia nilipokuwa mkuu wa chuo kishiriki kinaitwa Ajuko, Archbishop James University College Songea. Kuna mwalimu mmoja alivaa shati zuri. Nikamuuliza, hili shati umenunua shilingi ngapi? Nataka na mimi nivae shati kama hili. Sema father, siwezi nikakwambia ni shilingi ngapi, siwezi nikakwambia linauzwa wapi. Akasema what? Sema ndio. Sema father, mimi huwa sinunui mashati.
Ni mke wangu, hiyo ni kazi ya mke wangu. Nishaachana nayo. Sasa ndio maana Baba Mtakatifu anasema kutoa na kupokea ni kazi ya wote wanandoa. Kutoa na kupokea ni kazi yote ya wanandoa. Kutoa na kufanya nini na kupokea ni kazi ya wanandoa. Na hiyo inahusu sisi katika ndoa, yaani kuacha na kuambatana. Sasa madokezo machache, namna gani mtaishi sisi, namna gani mtakuwa pamoja. Kwanza, kula chakula pamoja, kula chakula pamoja. Weka simu kando, weka simu kando, kula chakula pamoja, weka simu kando. Kuwa na muda wa kuwasikiliza watoto nyote pamoja. Kuna mtoto mmoja ambaye mwalimu alipoandika insha, mwalimu alishangaa. Mama mmoja alikuwa ni mwalimu, akakusanya insha zilikuwa zinasema uandike insha unataka kuwa nani maishani. Mwanafunzi mmoja wa darasa la 4 akaandika nataka kuwa TV. Sasa yule mama akashangaa. Wakati wanaongea na mume wake akasema, anasaisha karatasi, akasema nimeshangaa sana, kuna mtoto ameandika insha anataka kuwa TV. Na yule mwanaume akaanza kulalamika, akasema ndo malezi nakwambia, malezi malezi malezi, hawajapata malezi bora, maana anaandika vitu vya nonsense. Mwanamke akasema unajua ni mtoto gani huyo? Akasema ni James mtoto wetu. Sema what? Akasema hebu soma soma ameandika nini? Katoto kaliandika, mimi naomba maishani niwe TV kwa sababu TV nyumbani huwa haipigwi. Naomba niwe TV kwa sababu wazazi wakitoka kazini wanavua nguo haraka wanaenda kuitazama TV, hawanitazami mimi. Naona wakiwa wanatazama TV wanacheka na kugongeana, mimi huwa hawacheki mbele yangu. Naomba na mimi niwe TV niwafurahishe wazazi. Mpaka mtoto anaomba kuwa TV. Mpaka mtoto. Kwa hiyo malezi yote yawe kwa pamoja, wajali watoto, wajali watoto. Vitu vya kufanya pamoja. Nenda kanisani pamoja. Kuna wanaume wengine unakuta anaenda kanisani anaipeleka family, lakini mwingine anabaki kwenye gari anasoma gazeti, anasoma gazeti. Tazama runinga pamoja. Achana na mimi nimesema, achana na akija baba yenu mtaona cha mtema kuni. Usitawale mazungumzo. Unajua kama kuna tatizo katika familia la mume na mke, kuna kitu tunaita 50-50. Yaani palipokuwepo na matatizo nchini Kenya wakati wa Mheshimiwa Raila na Kibaki, wakati wanawaamua walifika mahali wakasema, wewe toa mawaziri nusu na wewe toa mawaziri nusu. Na Raila akasema nilichukua nusu mkate na yeye akachukua nusu mkate. Katika familia, katika familia, katika familia, jambo zuri likitokea sifa iwaendee wote. Ingawa anayefunga goli ni mmoja, si timu inashangilia, lakini yule mmoja asingefunga kama asingepewa pasi nzuri, na huyu mwanaume asingefanikiwa kama huyu pasingekuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo kila mmoja katika sifa achukue 50-50, lakini katika blame, katika kulaumu, kila mtu achukue 50-50, ni nusu mkate. Na unapoenda kuamua kesi ya mwanaume na mwanamke, sisi tunaamuaga kesi. Uwezo ukasema mwanaume amekosea 100%, hujafanya nini? Na uwezo ukasema mwanamke amekosea 100%, ni nusu mkate. Mwambie jirani yako ni nusu mkate. Yaani ni 50-50. Kila mtu ana kapande kake na kila mtu ana kasifa zake na mtu ana lawama zake. Ndivyo unavyo, lazima uangalie interest ya mtu. Uwezo ukachukua 100 ukampatia huyu na huyu akabaki na 0, apata kuwepo na kupatana. Apata kuwepo na lawama, haziwezi kamwendea mmoja 100% na huyu ana lawama. Huenda katika kuishi kuna migongano, kuna migongano. Hiyo ndiyo ya pamoja. Jambo lingine katika kuishi pamoja, umoja unatoka mbali. Usipokuwa na umoja moyoni, utakuwa na umoja na mume wako na mke wako. Ndio maana tunasema kutoa ni moyo, vidole huachia. Yaani usipokuwa na amani moyoni na akilini na utulivu, utakuwa na utulivu nje. Kwa hiyo vitu vyote vinaanzia ndani.
Usitawale mazungumzo, ngoja mwenzako amalize. Kuna katoto nilienda kutembea familia fulani, katoto kakawa kanaongea. Sasa akasema, wewe mtoto ungoje wazazi wamalize, bado baba anaongea. Akasema, father, huwa hawamalizi. Huwa wafanyi nini? Hawamalizi. Ninakuomba, kuna vitu ambavyo usivichukulie poa. Nimesema kitanda usikichukulie poa, wewe usijichukulie poa. Alafu nimesema sisi usiichukulie poa, lakini na ulimi usiuchukulie poa. Ulimi usiuchukulie poa. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza, ni kama moto. Ulimi usiuchukulie poa. Mapambano mengine katika familia ni kwa sababu ya ulimi. Ndio maana Mungu anaujua ulimi ni kiungo hatari sana, alikiwekea kuta mbili, kuta ya meno na kuta ya mdomo. Kaa huko ulimi. Ulimi, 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 ulimi. Yaani usiuchukulie poa ulimi. Utimie kusifia mwenzako, mpongeze. Aweza akatoka saruni ukakaa kimya. Anatoka saruni unakaa kimya. Anakoa unakaa kimya. Sema pole sana. Anapiga chafya unakaa kimya. Amepika chakula kizuri unakaa kimya. Na huyu analeta kitu unakaa kimya. Hapana, hapana, hapana. Usikae kimya. Ulimi kiungo cha hatari sana. Usiachukulie poa. Mwenzi wako huyo usimchukulie poa, kwa sababu itakula kwako. Ampendaye mke wake anajipenda yeye. Ampendaye mke wake anajipenda yeye. Kuna mwanamke mmoja, siwezi nikamtaja jina, aliishi kwa shida na mume wake. Mume wake akamwacha, hakuna matunzo, hakuna nini, na ameugua vibaya sana. Ana watoto, ana matunzo. Na kule jamaa anapeta, ana mshahara, ana hela, hakuna kinachorudi hapa. Mwanamke akaanza kupambana na watoto wake, akawapeleka shule. Akawa anawaambia, nyie watoto, naomba pole pale mnaposoma, soma kama mmetumwa na kijiji. Siwezi nikawaambia era ninayowasomesha nimeipata wapi. Akawasomesha kwa shida, lakini wote wakamaliza form 4, wakamaliza form 6, wakamaliza vyuo vikuu, wengine wakaenda masters, wengine wakaenda nchi za nje. Alikuwa anapata mateso sana mama huyo. Watoto wakaamua kumjengea nyumba nzuri, bonge la nyumba, bonge la nyumba nzuri sana, bonge la nyumba. Baba yake kule alipoenda akaugua, yule mwanamke akamwacha. Akamwacha. Siku moja akarudi na begi. Yule akasema, vipi nimekuja? Sasa umekuja kufanya nini? Nimekuja kwenye nyumba yangu. Ambaye hakujenga. Akasema naweza nikakupokea kama mgeni, lakini begi libaki nje. Begi libaki nje. Begi libaki nje. Watoto wake ikabidi watoke huko waliko waje kuangalia hiyo kesi nani. Hawajawahi kumuona baba yao. Wanamsikia kwenye bomba. Wakasema, wewe mgeni ni nani? Sasa mimi mgeni, sema si baba yenu. I'm your father. Ni baba yenu. Sasa baba yetu? Hapana. Wewe sio baba yetu. Wewe ni mzazi wetu, lakini sio baba yetu. Wewe ulituzaa, lakini wewe sio baba yetu. Una sifa za baba. Una sifa za baba. Lakini nataka kusema ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Huyu mke amehangaika, watoto ameweka sawa. Na watoto hata wangemweka vizuri baba yao, lakini aliyomtendea mama yao, hata mama ana ujasiri. Ana ujasiri. Baadaye kisa kilichoendelea siwezi nikawaambia, lakini wakawa wanamsaidia, lakini wanamsaidia kidogo kidogo kwa kupima kwa kijiko.
Lakini hayo yote aliyatenda yeye mwenyewe, hayo yote aliyasababisha yeye mwenyewe. Angemtendea mema mke wake, mambo yangekuwa vizuri, asingepata kidogo cha kijiko, lakini yote aliyasababisha. Ndio maana somo la leo ninasema ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Unapomfanyia mazuri unajitendea, unaposema mazuri unajitendea, unapomwandalia maisha mazuri unajitendea. Lakini unapomnyanyasa, naye anakuwa na hasira ya maendeleo, atafanya kazi, atafanya vitu vya maana, na utabaki kulalamika, utabaki kulalamika. Ampendaye mke wake hujipenda mwenyewe. Naomba ulimi usiuchukulie poa. Namaliza, cheti cha ndoa usikichukulie poa, cheti cha ndoa usikichukulie poa, kwa sababu hiyo ndio kinaonyesha haki zako. Cheti cha ndoa usikichukulie poa, cheti cha ndoa usikichukulie poa. Ndio maana baada ya kufunga ndoa watu waga wanaviinua, wanavionyesha, na watu wanapiga makofi, wanapiga makofi. Kuna mwanaume mmoja alikaa na cheti cha ndoa anakizungusha, anakiangalia, anakizungusha, mpaka mke wake akamuuliza, hivi mbona unakitazama sana? Umekumbuka siku tulipofunga ndoa? Akasema hapana, nataka niangalie kama kina expiry date. Na mwanaume mmoja aliwahi kuniuliza mwanamke akasema, hivi baba, kile cheti cha ndoa ulichotupatia ni cheti cha ndoa kweli? Akasema ndio, si ni cha serikali, si cheti cha ndoa. Sasa kuna shida gani? Akasema hapana father, hapana, sio cheti cha ndoa, nafikiri ni cheti cha ngumi. Mimi nimepigwa. Nimepigwa. Cheti chako kitunze vizuri, hizo ndizo haki zako. Kizuri. Kuna vitu lazima katika maisha usivichukulie poa. Space, namaliza na hii nafasi, usichukulie poa. Space. Mke wako mpe space, awe na muda wa faragha. Nimesema mfanye mambo pamoja, lakini kuna wakati muache awe yeye, kwa sababu wewe anaandaa surprise, anaandaa zawadi ya kupatia ambayo ni surprise. Sasa nataka haya yaandae kifichoni ili ije iwe surprise. Mpatie nafasi, mpatie nafasi, mwache awe yeye. Vitu vingine mpatie muda wa kufanya mambo yake kama yeye. Mpatie muda, mpatie fursa, mpatie faragha, mpatie nafasi ya kufanya mambo yake. Tunaelewana? Mfano nao utoa ni huu. Mwanamume ameenda jikoni, anakuta mwanamke anakaanga yai, anamtazama. Okay. Oh, no, no, be careful. Geuza, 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 geuza. Weka kijiko, geuza hivi, geuza. Okay. Sasa katakata vitunguu na vitunguu. Katakata, weka, weka na ishara, weka. Chumvi, una chumvi, weka chumvi. Mpaka mwanamke akasema, bwana nipe space, nipe nafasi, nipe nafasi. Kwani kila kitu wako unanisamia? Na wana wasema nikupe nafasi. Mimi wakati naendesha gari waga unasemaje? Hapo hapo shika breki, piga honi, piga honi, kuna mtu. Mimi huwa sihitaji nafasi. Sasa mme wako mpe space, mke wako mpe space. Kuna wakati anahitaji kufanya vitu vya kwake yeye kama yeye, ingawa kuna vitu mtafanya pamoja, lakini kuna vitu fulani anataka viaddress yeye mwenyewe, avifanyie kazi yeye mwenyewe. Mpe space na mtrust na umwamini. Mpe space, mwambie jirani yako mpe space, mpe nafasi. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu aliyetuangazia. Tunakushukuru kwa zawadi ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ni la kuiongoza wanandoa. Tunakushukuru kwa mawaidha haya. Tunaomba wasaidie wanandoa wayafanyie kazi. Wakiwafanyia kazi watapunguza safari za kwenda polisi. Wakiwafanyia kazi watapunguza safari za kwenda mahakamani. Tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie yale tuliyoyasema, kila mtu ayaweke katika maisha yake, aweke katika ndoa yake, yaweze kumsaidia. Yote iwe kwa ajili ya utukufu wako, yote iwe kwa ajili ya kudumu hiyo taasisi ya ndoa. Tunaombea wanandoa wote, Mwenyezi Mungu wabariki, bariki mawazo yao, bariki mipango yao. Tunaombea wasijichukulie poa, kila mtu ajithamini, kila mtu ajiheshimu katika ndoa. Tunaomba wasichukulie kitanda poa. Kitanda ni mahali patakatifu, kitanda ni mahali pa kutafakari. Tunaomba wasichukulie muungano wao poa, wasichukulie majadiliano poa, wasichukulie ulimi poa. Tunaomba Mwenyezi Mungu ubariki, ili katika familia zao mambo yatakapoenda vizuri na taifa linaenda vizuri. Maana mambo mengi ya taifa yanaanzia katika familia.
Taifa litakapo familia itakapostawi na taifa linastawi. Familia inapostawi kigango kinastawi. Familia zinapostawi parokia zinastawi. Parokia zinapostawi na jimbo linastawi. Jimbo linapostawi baraza la maaskofu lote linastawi. Tunaombea Mwenyezi Mungu upande wao, bariki watoto wao, wakuwe kama na Yesu Kristo alivyokuwa, wakuwe kimwili, wakuwe kisaikolojia, wakuwe kimaadili. Tunaombea wape afya njema ya mwili na roho. Tunaomba Mwenyezi Mungu awe mbele yao, awe nyuma yao, wasaidie katika mipango waweze kufanikiwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa familia. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.